Shalom Wajoli, ninawapenda sana, ninabarikiwa sana kwa kwenye grupu hii. Nina andaa video hii kwa lengo moja tu. Nilikuwa nauliza swali kwamba mnaonaje kama ule wakati ambao tulipanga kwamba tunaonana pamoja tuonane sasa. Nimewasiliana na ndugu yangu Edmund Mugasha akiwa kule Dodoma kwamba ufike wakati sasa tutekeleze ili huu mpango, ili tuanze kuratibu jinsi ambavyo tunaweza kukutana. Tumetoa maoni sana, lakini sasa tukawa tunafikiria pia jinsi ambavyo tunaweza tukafanya jambo hili kwa ufanisi zaidi, kwa sababu tunafahamu Wajoli wametapakaa, wengine wako nje ya nchi, wengine wako Tanzania, lakini pamoja na kwamba wengine wako Tanzania, bado Tanzania hii wametawanyika, wako mikoani. Lakini hili aliondoi ukweli kwamba watu wengi sana, Wajoli wengi wako jijini Dar es Salaam. Sasa ushauri wangu ulikuwa ni hivi kwamba wale ambao kwa mfano tunapozungumzia Wajoli walioko Arusha wanaweza kuratibu hata kama ni wawili watatu, wakaandaa dinner, wakaandaa lunch, whatever, wakakutana pale, wanaweza kufanya. Lakini wale ambao wako Mbeya wako na vitu vya jinsi hiyo, lakini walioko Dar es Salaam nao wafanye hivyo wanavyoweza kujikusanya pamoja kama ambavyo wangefanya watu wa Arusha na mikoa mingine. Sasa kwa wale walioko Dar es Salaam, mimi nataka nishauri au nitoe wazo langu kwamba hebu tufike wakati sasa tutekeleze ile ndoto ya kukutana pamoja. Mimi ninajitolea kwamba tutashughulikia ukumbi, sijasema nitalipia. Nimesema tutashughulikia ukumbi, na ikibidi kulipia kama Mungu atanisaidia kwa neema ya kufanya hivyo tutafanya, lakini vyovyote itakavyokuwa, mimi niko tayari kuwa mtu wa kwanza mwanakamati, kama hakuna namna ya kuteua kamati ya vitu vya jinsi, lakini niko tayari kuwa mmoja wa watu ambao watashughulikia kufanikisha hili zoezi. Mungu akubariki sana. Tunaomba mawazo yako hapo chini, andika. In Jesus name, love you. Amen.